Umeme unapokuwa unazalishwa, hata shughuli za uchimbaji zinakuwa zinarahisishwa, kwa sababu hapa asilimia kubwa wanatumia mafuta. Kwa siku mtu anaweza akatumia zaidi ya lita 300 za mafuta ili kuendesha shughuli zake. Kwa unapokuja umeme, zile gharama zinakuwa zimepungua kwa kiasi fulani, kwa sababu mafuta yanakuwa na gharama kubwa zaidi kulingana na hii hali ya hapa. Maji ni mengi, vifaa tulivyo ni duni, umeona? Kwa hiyo unapokuwepo umeme, mimi nadhani panaweza pakaendelea zaidi, kwa sababu miundombinu itaongezeka. Kwanza hata shule zinaweza kuboreshwa, hata huu mtaa tunaishi unaweza kuboreshwa, huduma za afya zinaweza kuboreshwa kulingana na umeme ukiwepo. Kwa hata kwenye shughuli za uchimbaji kama uchimbaji, na pia unaweza ukaendelea zaidi. Kwa hiyo tukazalisha kutoka kwenye hiki kiasi tulichonacho kwa sasa kikawa kiko juu zaidi, kwa sababu umeme unakuwa upo na uzalishaji unakuwa ni mkubwa.
Umeme ukija, uchumi wake utakuwa ni mzuri, kwa sababu kila mtu atakuwa na hamasi ya kuvuta umeme afanye kazi zake. Kuanzia asubuhi tu mtu anaanza kazi, wa masaruni, kunyoa nywele, kusuka, mambo yatakuwa mazuri.
Namuunga mkono Mama Samia kusaini mkataba huo kwa sababu tutasomesha watoto wetu bila shida na kazi na biashara tutafanya vizuri bila shida.